Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan siku ya tarehe 15 ya mwezi wa 4, yani mwezi Aprili 2023, ameweza kuandaa iftari maalum Ikulu jijini Dar es Salaam, ambapo walihudhuria wasanii mbalimbali, viongozi mbalimbali, wahariri wa vyombo vya habari pamoja na wageni wengine wameshiriki iftari hiyo iliyofanyika kwenye ukumbi wa Kikwete Ikulu jijini Dar es Salaam. Na msanii DiamondPlatnumz, Harmonize, Ommy Dimpoz, Dulla Makabila, mwigizaji Steve Nyerere ni miongoni mwa wasanii ambao wameshiriki kwenye iftar hiyo maalum iliyoandaliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan Ikulu jijini Dar es Salaam. Karibu sana, hii ni Promo Entertainment, ladies and gentlemen. Hii ni kwa mara nyingine tena tunakutana hapa. Mimi naitwa Piwa Magic kwa ajili ya kukusogezea hiki ambacho kinaendelea kwenye masuala mbalimbali ya kiburudani. Of course, hii ni Promo Entertainment. Kama huja subscribe ni kusii tu, utaratibu wetu ni ule ule. Fanya kusubscribe kwa kubonyeza subscribe button, mkono wa kulia chini pale utaona sehemu pameandikwa subscribe kwa alama nyekundu, lakini pia ukishabonyeza alama subscribe mara moja, basi bonyeza alama kengele kwa ajili ya kupata taarifa nyingi na kujihakikishia kwamba unakuwa notified ama unapewa taarifa pindi tunapokuwekea story mpya hapa. Sasa miongoni mwa kitu ambacho kimeweza kuzungumzwa zaidi si tu tukio ambavyo limeweza kuandaliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan pale Ikulu jijini Dar es Salaam. Issue ambayo imetokea ni ile engo ya kiburudani ambayo watu wengi waliona kama vile haiwezi ikatokea kwa hivi karibuni, na imekuwa ni kitu cha kushangaza sana kwa wawili hawa Harmonize pamoja na DiamondPlatnumz kuonekana katika matukio kama haya. Imekuwa ni nadra sana, kwa kipindi kirefu wamekuwa hawajaweza kukutanishwa pamoja. Kwa hiyo kumekuwa kuna hisia za mashabiki wengi wamezungumza ama wameweza kutoa maoni yao kuhusiana na tukio lililowafanya wawili hawa waweze kuwepo siku moja katika tarehe ya 15, nazungumzia ya mwezi Aprili mwaka 2023. Kwenye ukurasa wa Instagram wa Wasafi FM wameweza kuchapisha taarifa hiyo, na kitu ambacho kimewapendeza watu wengi ni mara baada ya kuwa na malalamiko ya muda mrefu kwamba Harmonize kama hapewi ile haki yake ya msingi, kwa sababu ikumbuka kwenye ile taarifa ambayo ilikuwa inahusisha playlist ya makamu wa rais wa Marekani Kamala Harris, wakati Wasafi wanatoa taarifa hawakuweza kumention Diamond, hawakuweza kumention Harmonize, kitu ambacho kilitafsiriwa kwamba kuna bifu zito kati ya hawa wawili ama kuna sintofahamu katika mahasimu wawili Harmonize pamoja na DiamondPlatnumz. Sasa this time around imekuwa tofauti. Kupitia chapisho la Wasafi FM wameweza kumention Harmonize. Hii ikiashiria nini? Ikiashiria kwamba huenda zile tofauti ambazo zilikuwa zinaletwa na mashabiki zimeshakuwa solved ama zimetatuliwa. Kwa kiashiria kingine ni kwamba wameonekana katika picha ya pamoja wakiwa Ikulu pale wanashiriki iftari ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna comments nyingi sana zimeweza kutokea pale kwenye chapisho la Wasafi mara baada ya kuweka picha ikionyesha kwamba kuna shughuli hii inaendelea pale. Huyu anaitwa Kawara underscore electronics ameweza kucomment na kuandika Harmonize huwezi kuishi bila hereni. Imekuwa kwa upande wake, na of course kuna comment nyingi sana ambazo ziko hivyo. Anasema ningekuwa huyu anaitwa Yoboy Kajo, anasema ningekuwa Mondi ningemrushia hamu kijiko ili mradi tu aanze kukohoa. Sawa bana. Huyu anaitwa official Abduli underscore 92 anasema sawa, hii tuachane nayo kwa sababu kwa mujibu wa maadili ya chombo chetu pia haitotufaa. Sawa. Huyu anaitwa Leokadia Binyama anasema leo mmemention Hamo, akaweka emoji za kucheka. Sawa. Huyu anaitwa Miss underscore Nay anasema leo mmemtagi Harmonize. Safi sana. Ndio kitu ambacho kimewafurahisha watu wengi sana. Alafu Joyce underscore online underscore network anasema Harmonize kaeka mbuzi. Bwana bwana, hiyo ni kwa upande wa comments za wadau. Lakini pia huyu anaitwa Sadamu Hussein anasema mbona sijaalikwa ubaguzi hiyo, haina noma. So hii kwa upande wake. Na huyu anaitwa Msafiri Rosta anasema kipindi cha sawa, hii tuachane nayo pia maana haiendi sawa na michakato yetu pia. Sawa. Huyu anaitwa Mwana underscore Karimu anasema Mahasimu wale, akaweka emoji za fire akiwa anaashiria kwamba amemuona DiamondPlatnumz na Harmonize, kwa sababu Harmonize anaonekana amekaa kwa mbele alafu Diamond yupo kwa nyuma, kitu kama hicho. Oscar.Mtuya anasema sasa Konde Boy mbona anaangalia kwa huruma? Unaona bwana, so hiyo ni maoni yake kwa upande wake. Na huyu ameandika picha namba 3 akiashiria kwamba picha ambayo imeonekana ya Diamond pamoja na Harmonize wakiwa kwenye pozi la pamoja, kitu kimeweza kuwashangaza watu wengi sana. Sawa. Kwa hiyo huyu mwingine anaitwa Hidaya Johnson anasema mbona Hamo anataka kukimbia hapo, hata akipitiwa na mende mguuni atajua ni Mondi kamgusa, hapo ni mbio tu. Huu ni utani wa mashabiki ama wafuasi ambao wameweza kuweka maoni yao kuhusiana na tukio ambalo limetokea. Sawa. Huyu mwingine anaitwa Chosen None underscore TZ anasema Diamond na Harmonize, akaweka emoji za kucheka, lakini akaweka ishara kunyanyua mikono kama wanaogopana vile. Umeona bwana. Sawa. Huyu mwingine anaitwa Wiz D underscore TZ anasema nina picha pamoja ya Harmonize na Diamond wanakula futari pamoja, kitu ambacho watu wengi kama wamefurahishwa hivi. Anaitwa Venance Gudila anasema uso kwa uso DiamondPlatnumz na Harmonize TZ. Sasa itakuwaje na mama ndo kawaalika wote? Itakuwaje sana mama ndo kawaalika wote, ila bana pendaneni. Hata vitabu vya dini vinasema huwezi sema unanipenda mimi muumba wako ili hali jirani yako upendani naye. Huyu ni mdau ambao ametoa ujumbe mzuri sana ukiashiria kwamba anatamani siku moja ama ana wish aweze kuona maridhiano tofauti na ya zile perceptions ama mitazamo tofauti tofauti za mashabiki, lakini pia ya watu hawa ambao walishawahi kufanya kazi pamoja, lakini sasa hivi kila mtu ana harakati zake. Umeona bwana. Anaitwa underscore iamtali.jr anasema namuona DiamondPlatnumz nyuma ya Harmonize TZ. Sawa. Umeona bwana. Huyu mwingine anaitwa Mure Katete underscore Shanti underscore anasema Harmonize anafuturu yeye anaswaumu. Jamani, mbona kuoneana sasa? Alafu walivyoketi mstari wa mbele kama wanashinda na swaumu. Koko afungi jamani. Sawa, bora bwana, hii ni miongoni mwa comments ambazo zinaendelea kutokea pale pia. Huyu mwingine anasema ila Konde Boy ni mzamiaji, shughuli mbalimbali za kiserikali mpaka kwenye misosi yupo. Sawa. Mwingine ameandika Aluminiums underscore Chiara Monte anasema imagine waseme mlioko mbele mtatumia meza iliyo nyuma yenu kwa ajili ya futari. Hapa akacheka pale. Huyo ni shida ni utani ambao ameweza kuuweka kwa sababu ya Harmonize ameonekana amekaa mbele kabisa, alafu Diamond yupo kwa nyuma. Huyu Timothy underscore Mali anasema kama umemwona Diamond na Harmonize gonga like hapa. Sawa. Iko vizuri sana. Na huyu anasema wakuja Mbeya underscore talent anasema tusubiri nyimbo ya iftari kutoka kwa Konde Boy. Bwana bwana. Sawa, huyu anasema Ramsey TZ anasema Harmonize kwa kupenda iftari na hafungi. Hiyo ni kwa upande wake, maoni yake iko hivyo. Na moja kati ya comments ambazo zimeweza kuwafurahisha mashabiki ama wafanya mashabiki wajisikie vizuri zaidi ni mara baada ya kutokea kwa hizo comments, lakini pia hizi comments zimetokana na tukio ambalo ameweza kulifanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuwakaribisha watu mbalimbali, wadau wa burudani, lakini pia viongozi mbalimbali wa kiserikali, kidini na kuweza kushiriki iftari ya pamoja tarehe ya 15 pale Ikulu katika ukumbi wa Jakaya Kikwete jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo imekuwa ni moja kati ya kitu ambacho kimepokelewa kwa uzuri sana, kwa sababu imeonekana mahasimu hawa kwenye muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Harmonize pamoja na DiamondPlatnumz, wameweza kushiriki kwa pamoja, kitu ambacho kimetafsiriwa kuwa kizuri sana. Na hii imekuwa ni maoni ya mashabiki wengi ama matazamio ya mashabiki wengi kuona wawili hawa wakiwa pamoja. Wewe una maoni gani kuhusiana na tukio ambalo limetokea pale Ikulu? Tuandikie kwenye comment section, inakuwa poa kidogo.